Nyie wengine najua mkiulizwa mlikutana wapi na wenzi wenu, stori zenu zinaanziaga kwa kusema siku ya kwanza pengine mlikutana kanisani, sokoni, shuleni au kwenye daladala. Lakini mimi na mke wangu, kusema za ukweli, tulikutana Facebook. Yeye akiwa ni msichana mzuri, mwenye wingi wa likes na comment chekwa chekwa kwenye picha zake na video zake za mvuto wa kimapenzi. Inbox yake ilijaa message za wanaume kibao wakiomba namba au penzi, vile vile friend request zikiwa maelfu. Katika hizo message zilizokuwa inbox ya Merina Paul, yangu pia ilikuwemo. Hizo friend request zilizosheheni kwake na yangu pia ilikuwemo. Kwa ni maelfu ya likes na comment zake na zangu zilikuwemo pia. Niliamini kwa jinsi nilivyompenda nitampata tu, kwani niliamini penzi langu limezidi wanaume wote wanaomtongoza kila siku huko kwenye mitandao na mitaani. Wakati huo mimi nilikuwa hata kazi sina, hivyo posti na picha zangu za kinokia changu cha kubonyeza na sura yangu iliyopauka iliakisi hali yangu ya kimaisha na uwezo wangu wa kifedha kuwa ni hafifu. Merina Paul jina lake lilinisisimua na kila siku niliamka naye kwa salamu za asubuhi njema na kulala kwa usiku mwema. Nilijiapiza kwa moyo kuwa kati ya wote mimi ndo nilizidi jitihada za kumtumia message Merina Paul. Nilijipa moyo kuwa kati ya wote hao waliomsumbua Facebook, mimi nilizidi jitihada zao, na hiyo nitamfanya anikubalie friend request yangu na maombi yangu ya kuwa rafiki yake ya maandishi ambayo niliyatuma kwa Messenger karibu kila wiki. Lakini kinyume chake, mwenzangu aliniona msumbufu, nikaambulia block ambayo hata sikugundua hadi nilipoambiwa na rafiki yangu kuwa mbona siku hizi huoni posti zake. Hapo ndipo nikajua nimeblokiwa. Nilihuzunika sana na penzi hilo nikalikatia tamaa. Nikaendelea na maisha yangu na hatimaye nikapata kazi kwenye duka la jumla Kariakoo, ambapo niliuza bidhaa mbalimbali za majumbani kuanzia sabuni, mafuta, sukari, chumvi na kadhalika. Hapo maisha yangu kwa kiasi fulani yakapiga hatua. Kwa miezi kadhaa na mimi nikaweza kufungua kimradi changu cha chipsi huku mtaani na kumwajiri mtu. Nikawa nafanya kazi dukani na wakati huo huo kwenye biashara yangu ya chipsi niliweza kuwekeza fedha na malengo yangu yakawa kidogo kidogo yanatimia. Ulipofika mwaka mzima niliweza walau kununua pikipiki na pia nikahama nyumbani kwa baba na mama, na mimi nikaanza kujitegemea nikiwa na vimiradi vyangu, mambo yakiniendea supa. Sasa nikaona ya nini nijinyime kupendeza kidogo ili niwe mwanaume wa kisasa, maana nilijisahau sana upande huo. Basi nikawa naweka fedha zangu sehemu na sehemu ya faida nikienda kununua viguo na kwenda bata kidogo na masela wangu, na nyingine nikanunua simu nzuri ya smartphone. Kwa kuwa nilisahau hata password zangu za Facebook ile, nilifungua mpya na kuanza kutafuta marafiki zangu tuliopotezana muda mrefu humo Facebook. Nikaomba urafiki akina Bitos Juma, Mtu Chuma na wengine kibao. Mwisho wa siku nikamkumbuka Merina Paul. Nikaandika jina lake nikamsearch. Lo, ilikuwa mwaka mzima. Na alikuwa na mabadiliko yake jamani. Nilipomuona sikuzania kama ni yeye, maana alizidi kuwa mzuri mno. Rangi yake na midomo yake iliyokolea lip shine ilionekana ikishereheshwa na tabasamu pana usoni. Ni macho tu ndo alionikumbusha kuwa huyo ni Merina Paul, na kama sio yeye basi anahusika naye pengine ndugu yake. Nikamwomba urafiki haraka haraka, lakini tofauti na siku nyingine, siku hiyo niliona nimekubaliwa fasta tu. Nikafurahi mno, nikamtumia message inbox, mambo? Akajibu poa. Nikamsifia na kumuomba kama hatojali anipatie ruksa ya kuchati naye bila kupitia vikwazo kama alivyowafanya wanaume wengine humo Facebook. Akacheka sana na kuniuliza.
Hivi nina vikwazo eh?
Nikajibu ndio, huku nikikumbushia enzi zile kwenye akaunti yangu aliyoni block. Akashangaa sana na kusema nimebadilika, akaniomba msamaha. Tangu hapo ndipo tukajuana rasmi. Akanitembelea, nikamtembelea, tukawa wapenzi.
Nikafurahia mno penzi hili. Nami kwa kuwa nilipenda mwenzangu awe na kazi ili tupige hatua kimaisha kwa kusaidiana, basi mwenzangu akaniambia anapenda sana mambo ya kuimbaimba, si biashara wala kuchoma mandazi. Kwa kuwa nilimpenda, nikampeleka kwa mwanangu producer Magomeni, akarekodi wimbo wake wa kwanza. Haukuwa mzuri kivile, lakini alitushangaza, maana tulipopeleka redio ulipigwa mno, akaitwa sana kwenye interview hadi kwenye redio kubwa. Ikanipasa nimtolee budget ya video. Tukashuti video. Na ndio kipindi hicho rafiki yangu yule producer aliniita pembeni akaniambia, sasa hivi shemeji utampoteza. Kama vipi mwachisha siimbe tena au muoe. Nilielewa alichomaanisha, nikafanya mipango ya kumuoa haraka kwanza kabla ya kuendelea na video yake. Na wiki chache tu tangu video ile tulipoichia kwenye matelevision, mke wangu akajulikana sana. Yani akipita hivi mtaani watu walikuwa wakimsifu sana. Jina la wimbo wake uitwao na Kugawa ulikuwa mdomoni mwa wengi, akajizolea mashabiki wengi lukuki, lakini wengi hao wakawa wanaume. Hali hiyo ilinikera sana. Mara ya kwanza nilipata kuona kuwa uzuri wa mke wangu haukunivutia mimi tu, bali uliwavutia wanaume wengi na wengi ambao walitamani awe wao. Hata simu yake ilisheheni meseji za kutongozwa, na mbaya zaidi hata watu maarufu ikiwemo wabunge, wasanii wakubwa wa maigizo na muziki pia. Moyo wangu ulikuwa mdogo kuhimili haya mambo. Sikujiandaa, nilipatwa na wasiwasi kila siku kiasi kwamba hata fedha tulizoziingiza kupitia muziki wa Merina tukafikia kununua nyumba na gari, sikuona utamu wake. Nikasonona. Kipindi hicho yule rafiki yangu producer ambaye jina lake aliitwa Piano Master kutokana na utaalamu wake wa kucharaza kinanda, akaniita tena pembeni na kuniambia, kaka, shemeji utamkosa, eza mpe mimba au mwachishe mziki. Lo, niliwaza na kuwazua kauli ile ya rafiki yangu. Niliogopa kumwambia Merina wangu aache mziki kwa kuwa muziki upo rohoni mwake, na kwa maendeleo yote tuliyopiga kimaisha kwa muda mchache kupitia muziki wake, ni ujinga kumwambia aache mziki sasa wala baadaye. Nikaona nifuate ushauri wa pili wa rafiki yangu kuwa bora nimpe mimba. Ndiyo, ni wazo zuri, bora awe na mimba ili wanaume wanaomzengea wajue kuwa ni mke wangu, ili waondoke zao waniachie mke wangu. Na mimba nilisikia ni njia mojawapo ya kumtuliza mwanamke mzuri ambaye ana mawenge. Sijui kuhusu mke wangu kama ana mawenge au la, lakini nilimuona ananiheshimu tu vizuri, au labda pengine ni hofu yangu tu. Hata hivyo sikutaka kuacha nafasi au kubetia penzi langu. Wafitini ni wengi na vishawishi ni vingi. Pia mwanamke mzuri kama yeye kuvimudu peke yake akavishinda ni ngumu mno. Nakumbuka jioni siku ile nilirudi nyumbani kwa kutumia pikipiki yangu binafsi ya kutembelea. Nikamkuta mke wangu Merina na marafiki zake, wasanii wakubwa wa kike ambao hata mwenyewe nilikuwa nawaonaga kupitia televisheni tu. Majina yao naomba niyaweke sandukuni kwa sasa. Nikawasalimia na Merina mke wangu akanitambulisha kwao. Nikawaacha hapo sebuleni na mimi nikaingia chumbani kwangu. Nikajilaza nikitafakari maneno ya producer wangu P Master. Wakati kichwa changu kikiwa na mawazo mengi, masikio yangu hayakushindwa kusikiliza sauti za Nasibu zilizokuwa zikipita kwenye kuta za chumba changu kutokea sebuleni ambapo mke wangu na rafikize walikuwa wamekaa. Nikamsikia msanii mmoja wao akinisifia kwa Merina kuwa mimi ni handsome. Na Merina mke wangu akawaambia ndio sababu ametulia na mimi. Nilifurahi kidogo kwa maneno hayo na mimi nikajipa moyo, walau Merina wangu ananisemea vizuri. Lakini ukweli wala mimi sio handsome kuliko baadhi ya wasanii mjini ambao kwa macho yangu nimewashuhudia wakimsumbua mke wangu. Hii ilinipa homa ya moyo na kwenye tafakari ya ndani kabisa nilikuwa naogopa. Nikiwa hapo ndani alinishtua Merina mwenyewe aliyeingia na kuniambia wageni wangependa kuniaga kwa kuwa wanaenda makwao. Basi nikatoka naye na pamoja tukawaaga wageni wetu. Tena mke wangu alinikumbusha akaniambia,
Cliff, kaa nao nikupige picha ya kumbukumbu.
Akachukua simu yake na mimi nikakaa katikati ya wasanii hao, akanipiga picha na kutuonyesha. Aisee, ilikuwa imetokea vizuri mno. Basi tukaagana na mimi nikarudi ndani na mke wangu, nikaanza kumpanga swala la mimi kutaka mtoto.
Tuna kila kitu Merina, sidhani kama kuna tatizo hivi sasa ukinibebea mimba, nilisema.
Na mimi nilikuwa nasubiri sana uniambie hivyo, maana kusema za ukweli mpaka sasa hata sielewi, najisi kama una ujauzito wako.
Alisema. Nikastaajabu kwa furaha, maana nilidhania angenipinga kuhusu swala la mimba kwa sababu ya kukuza jina lake, si unajua wasanii tena, lakini la hasha.
Sawa, kesho mapema alfajiri,
alisema Merina kwa kinywa chake, akanizidishia furaha. Tena kwa furaha ya habari njema usiku ule, Merina wangu akanipa cha kulalia tena kwa kupekua pekua, ili kama huyo mtoto yupo azidi kuongezeka masikio na vinyamanyama huko tumboni, na kama yupo basi aende kutengenezwa upya. Kweli asubuhi ilipofika tukaenda hospitali ya karibu. Ile kushuka tu kwenye gari, wagonjwa walimshangaa mno Merina, wengine wakasahau na kuumwa kwao, wakaomba kupiga naye picha, na madaktari wakatuhudumia kwa upendeleo. Karibu, karibu sana, alisema dokta wa kiume. Ikabidi nijitutumue na mimi niseme neno, maana dokta huyu alikuwa akimtazama sana Merina wangu. Samahani dokta, nimemleta mke wangu umtazame kama ana ujauzito. Nilinguruma sauti yangu nikiwekea msisitizo kwenye neno mke wangu ili ajue na aache kunidharau. Akashtuka kidogo daktari yule kwa kauli yangu ile, akawa kama vile anatuthaminisha. Akainuka bila kusema neno, akamwita nesi na kuomba Merina aongozane naye kwa ajili ya vipimo kadhaa. Wakati huo mimi nikarudi kwenye benchi la wagonjwa kusubiria. Majibu yalitoka. Kwa kweli Merina alikuwa mjamzito wa miezi 2. Hebu vuta picha furaha yangu. Najua ilikuwa ni mapema mno kutoa taarifa za ujauzito kwa watu, lakini nilipagawa kiasi cha kumpigia rafiki yangu yule producer na kumwambia kwa tayari mke wangu ni mjamzito. Akaniuliza, vipi, umepiga hesabu tarehe ya mimba ni yako kweli? No, hapo nikajikuna kichwa. Nikakata simu haraka na kuanza kuhesabu kimoyomoyo. Nikaanza kuhesabu kipindi kile kabla Merina kutoka kimziki na kipindi nilichokuwa naye. Nikaona tarehe mbona zinakuja kwangu. Lakini kama alichepuka, niliwaza nikasonona zaidi, lakini nikajipa moyo na kuona ni wasiwasi wangu tu. Mbona Merina ananielewa? Hiyo sio kesi. Mimba iliendelea kuchipua tumboni mwake, ikaanza kudhihirika wazi. Nadhani ilifika miezi 3 au 3.5 kama sio 4 kamili. Merina alianza kuwa bonge bonge, maziwa yakamjaa, uso ukamvimba na weusi wa ghafla ukamjaa, hali iliyomfanya kidogo asionekane vile watu alivyomzoea. Habari njema ni kwamba wazazi wangu na wake wakatupongeza mno. Habari mbaya ni kwamba Merina alipondwa na mapromota, wasanii wenzake, wanahabari na washabiki wake waliojiita Team Merina. Kisa tu msanii alikimbilia kupata mimba wakati alikuwa anafanya mzuri, hivyo walitishia kuwa atapotea haraka kwenye game. Wakasema kuwa kutokana na mimba yake atashindwa kufanya show kipindi cha takriban mwaka na nusu, na maana yake kwenye vyombo vya habari anaweza kupotea, siwe mvuto tena kwenye stori zao.
Merina sio msanii mkubwa kihivyo, na watu walikuwa hawapendi hata mziki wake, sema walikuwa wanapenda tu uzuri wake, na hiyo mimba ndo kajipoteza kabisa.
Hayo ndio alikuwa maoni ya watu na mashabiki zake ambao walianza kuposti picha zake mtandaoni wakimsema kuwa amekuwa mbaya na mimba imemharibu. Basi maneno yalikuwa mengi mno, na kiukweli nilijiandaa kwa yote na kumtia moyo mke wangu kwa kuwa hakika tutayapita tu haya. Lakini wingi wa miluzi humpoteza mbwa, na mke wangu akapotezwa na lawama na vijembe. Kisirisiri akaanza mipango ya kuitoa mimba. Umaarufu ulimlevya. Nilichokumbuka, nilisafiri kwenda Muhoro mara moja. Nilirudi kesho yake kwa haraka mno baada ya kupigiwa simu ya dharura nyumbani. Nilifika hospitali nikimkuta mke wangu amelazwa. Taarifa nilizopewa ni kwamba Merina alidondoka akiwa bafuni, akajiumiza tumbo na hatimaye mimba imechoropoka. Ni uongo, ni uongo mtupu. Nilijuaje? Usibanduke. HAUNIKOMOI, tunakomoana.